Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia katika dirisha dogo la usajili ni kikosi cha timu ya soka ya Yanga kufanya usajili makini, na unavyoambiwa, ukiambiwa upana wa kikosi cha Yanga kwa sasa kwa msimu wa mwaka 2020 2021, basi kikosi hiko kina upana mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kikosi kina wachezaji wengi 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 sana. Sasa unavyoambiwa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga. Bwana, kabla tujaenda mbele, kama unaikubali Yanga na wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga, hebu bonyeza like hapo chini twende sawa. Bonyeza like bila kusahau kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Ifahamike Yanga tumeshuhudia katika dirisha dogo la usajili, basi wameweza kumsajili Ntabazokiza Saido bila kumsahau striker Fiston. Kwa hiyo tunaona kikosi cha timu ya soka ya Yanga basi baada ya kuwasajili wachezaji hao na kumsajili Job Ediki Jobu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya beki, basi kikosi hiko kimekuwa kipana sana. Sasa unamwambiwa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga na wachezaji wa akiba ambao kikosi hiko kitakuwa ni cha msimu mwaka 2020 2021 kikiwa kinaenda kumalizia ligi kuu Tanzania bara, vile vile kwenda kucheza ile kombe la Azam Federation Cup, na tunaona Yanga wameweza kuahidi kwamba msimu huu kombe lazima litue Jangwani. Unavyoambiwa cha kwanza golini atasimama golikipa namba 1 Metacha Mnata, moja kati ya magolikipa hatari sana, moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo mkubwa sana. Unavyoambiwa chini ya Cedric Kaze, Mnata ndiye atasimama namba 1, huku magolikipa wawili wa sabu ni Shikalo na Kabwili. Fullback namba 2 atacheza Kibwana Shomari. Umeona Kibwana Shomari huyu, ambapo atasaidiana na boxer Paul Godfrey, na namba 4 atacheza Lamine Moro, moja kati ya mabeki na team captain wa kikosi cha timu ya soka Yanga, lakini Lamine Moro atasaidiana na Abdallah Shaibu Ninja, huku namba 3 akicheza Yasin Mustafa akisaidiana na Adeyum Saleh. Lakini kwa upande wa namba 5 atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, moja kati ya mabeki tishio sana, akisaidiana na Dickson Job, ambapo tunaona kikosi hiko ni hatari sana. Lakini kwa upande wa kikosi cha kwanza namba 6 atacheza Mukoko Tonombe, lakini Mukoko Tonombe akitoka basi anaweza akaingia Makapu ama Haruna Niyonzima. Na kwa upande wa namba 8 atacheza Faisal Salum Toto, ambapo Faisal Salum Toto katika namba 8 yake basi atasaidiana na Zawadi Mauya ama Deus Kaseke. Na kuambiwa namba 9 atacheza Fiston Razaki, moja kati ya usajili tishio sana, ambapo Fiston atasaidiwa na Michael Sarpong na Waziri Junior, huku namba 7 akicheza TK Master Tuisila Kisinda, moja kati ya wachezaji ambao wana mbio sana, lakini kwa upande mwingine Kisinda atasaidiana na Duma Ditramu Anchimbi, huku namba 11 akicheza mchezaji Yacouba Sogne akisaidiana na Faridi Musa Maliki, na namba 10 basi atacheza Saidi Ntabazokiza, ambapo Saidi Ntabazokiza atasaidiana na Kalinyu Karmu Fernandez. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakuwa kikipangwa na mwalimu Cedric Kaze, na watu wengi wanaamini jeshi hilo litakuwa tishio, na watu wengi wanasubiria kuona uwezo wa Razak Fiston, mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, akiwa anacheza nafasi ya striker, mshambuliaji. Unaweza kumshuhudia striker huyu wa Kiburundi amekuwa na rekodi kubwa sana, tumemwona ameweza kucheza timu nyingi sana katika bara la Afrika, vile vile Uarabuni. Kwa hiyo watu wengi wanasubiria kuona ni nini hasa striker huyu atakuja nacho katika kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu kubwa na imedhamiria kufanya vizuri katika mashindano makubwa. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho golini ni Metacha Mnata, namba 2 Kibwana, namba 3 Yasin Mustafa, 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 Lamine Moro, 6 Mukoko, 7 Tuisila, 8 Faisali, 9 Fiston Razaki, 10 Saido Ntabazokiza na 11 Yacouba Sogne. Je, kikosi hiko kitakuwa tishio ama kuna baadhi ya wachezaji waweze kubadilishwa na kuingia wachezaji wengine? Tuondoshe maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.